Mchungaji, pengine naona tukipata alama 6 kwenye mechi mbili zilizosalia na collab iwe ya namna gani hasa ambayo ingeweza kutupatia hizo alama 6 kama inawezekana?
Hakuna cha tofauti sana kwenye call up, kwa maana ya wale waliobaki na wale walioitwa, wale walioitwa wanabaki kuwa bora dhidi ya wale waliobaki. Labda itokee fomu ya wiki mbili, mwezi mmoja ujao, atokee mtu ambaye atakuwa kwenye fomu nzuri sana kuliko hawa. Changamoto kubwa ambayo naiona ni eneo la Kibu Denis, Mzize, Samatta kujaribu kuendelea kuwa clinical, kwa sababu kuna nafasi tatu zinatengenezwa hampati hata goli moja. Kuna nafasi nne zinatengenezwa hampati hata goli moja. Sawa, sio laini sana, sio nafasi ambazo zinatengenezwa nzuri kama ambavyo wenzetu walitoa, lakini chukua nafasi iliyotengenezwa kwa Meshack Elia jana, goli la kwanza, namna alivyopiga ule mpira, irudishe kwetu ile iwe nafasi, tungescore. Meza naiuliza. Unaelewa? Ingekuwa changamoto kuscore, lakini pale tunasema uwezo wa mtu binafsi unasaidia kwenye mechi hizi ambazo ni ngumu, kwa maana huwezi kuwa bora watu wote 11 mara zote, inategemea wale walioko mbele, ufungaji wao unaonekana mdogo. Namna tunavyoruhusu magoli sio kwa urahisi sana, inakuwa ngumu sana, concentration ya mabeki inakuwa kubwa sana, nao wanachoka kadri ambavyo muda unaenda, lakini kama wanabustiwa kwa kupata magoli mbele, kuna namna ambavyo timu itabalance hata namna ya kujituma. Kwa hiyo kuna eneo ambalo mawinga washambuliaji wanatakiwa kuongeza umakini zaidi kwenye hii michezo miwili tunakwenda. Kwangu swali lako mama uliouliza, uwezekano upo na uone uwezekano upo, kwa maana ya yeye yuko under pressure na yeye kama sisi, manake kuna room ya kimakosa kwa sababu ya kuhitaji sana mchezo. Though sisi tunahitaji sana, lakini namna ambavyo unakwenda ni mbinu sasa ya mwalimu. Hapo tunarejea, atajipanga vipi kujua quality za Guinea, maeneo ambayo ni bora Guinea, maeneo ambayo yeye ni dhaifu kwenye timu yake, wapi aongeze nguvu. Cha kwanza nisifungwe, nisipofungwa nizibe eneo gani? Maana ni vitu ambavyo anatakiwa kufanyia kazi kwa kiasi kikubwa sana. Eneo la katikati kwangu mimi la ulinzi limebalance, liko sawa. Dickson Job, back ni watu ambao wako stable sana, dakika 90 wanacheza kwa intensity ile ile. Changamoto inakuja hawa wa pembeni wanapotakiwa kusapoti, kina Kibu apumue, Mzize kama anatokea pembeni apumue, au Samatta, ili kuwe na ule ukaribu wa kufichiana makosa, kwamba mpira utakaosogezwa mbele Kibu Denis atakapoupokea awe karibu na ule mchezaji, na kiungo wa katikati au amesogea eneo hilo kwa kisha anatoa support, aidha pasi ya ndani wakati ambao Kibu anazidi kutanua, mshambuliaji wakati naye anasogea kutafuta nafasi. Hizo link up bado kwangu mimi sizioni kwa Taifa Stars. Kuna muda unaiona jitihada sana kuliko ufundi, lakini ni mechi ngumu dhidi ya Kongo, jitihada inahitajika kwa timu tunazozimudu. Tuliona Zambia tuliwakuta wako sawa, tulipambana nao tukashinda. Ethiopia tulikuwa bora.
Kwa maana tuliishinda kwa kuwa hawapo sawa.
Yes, yeah. Quality of course yuko juu Zambia, lakini kuna siku hayuko sawa, ndo nafasi kama hizo unazitumia unashinda. Ethiopia kwangu mimi tukiamua tukazipate pointi 3 tunazipata. Issue ni kwa Guinea atakapokuja hapa nyumbani. Ni mbinu ya mwalimu Hemedi Morocco. Yaani katika vitabu vyake anatakiwa kurudi mno. Katika mikanda ya video ya Guinea anatakiwa ni mchezo mmoja tu hauhitaji kuandaa timu kwa ajili ya AFCON ya 2025. Ni kuiandaa masaa 24 kwa ajili ya mchezo mmoja, yani kwa ajili ya dakika 90. Yani kama ni mchezaji hatari wa Guinea, movement zake zote zijulikane, eneo lake lote bora lijulikane, homework ya wachezaji iwe kubwa kweli kweli, yani kumsaidia mwalimu kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Guinea.
Ambia bwana wewe baka wewe dili na fulani yule.
Ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu ya gap alilonalo Guinea kwetu ya kiuwezo sio kubwa sana kama ambavyo iko kwa DRC. Kwa hiyo kama tukibato vizuri kwa kujua mbinu za kubato na aina gani ya mpinzani tunakutana naye, pointi 6 naziona zinawezekana, ila ile tulikuwa tunafikiria uokote, na tumekuwa na bahati mbaya kupindua na DRC. Yani ugenini afu kapindua naye.
Ndio shida.
Hiyo ndo bahati mbaya ambayo tumedondoka nayo. Lakini tusingepindua na DRC, leo tungekuwa tunazungumza pengine tuna pointi 7, you never know.
Tumedondoka nayo.
Tungekuwa tunapindua maybe na Ethiopia. Tumeanzia kwake, japo tulitoa sare hapa, tunashtukaga dakika za mwisho, sisi ni kawaida yetu. Ukute tungekuwa na pointi 7, bahati